Unapokuwa mwanajamii, kuna mengi sana unaweza ukafanya katika jamii yako, watu wakakupenda au wakakuchukia, lakini yote kwa yote ni kwamba yapo baadhi ya mambo inaweza ikafanya either ukaaminika sana au watu wakakupuuzia au wakakudharau sana. Sawa sawa. Nimekuwa nikipokea pia message kadhaa. Kwa mfano, moja ya message ambazo nimezipitia, nilipata message kama za watu watatu hivi wakiongea jambo fulani, lakini nilivyozichunguza kwa ndani nikagundua kwamba watu wote walikuwa wanazungumza jambo moja na kitu kimoja, kwamba walikuwa wanauliza hivi, Ezden, nawezaje nikaaminika zaidi kwenye jamii yangu? Au kuaminika. Mmoja aliuliza kuaminika zaidi, mwingine aliuliza nawezaje nikaaminika kwa haraka zaidi, yani kwamba anafanya vile kama mtu amehamia labda chuo fulani au amehamia kwenye ofisi fulani au umehama makazi, labda umehamia kwenye sehemu fulani, jamii fulani mpya, kwamba unawezaje kufanya au ufanye nini ili uweze kuaminika haraka zaidi na kuaminika zaidi. Karibu sana, hiyo ndio topic ya leo. Naam, tumerejea. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Popote pale ambapo unatazama, karibu sana. Hii ni familia yako, sehemu pekee ambayo unaweza ukajifunza vitu vingi sana sana kwa ajili ya kuongeza maarifa zaidi. Leo hii nataka niongelee jambo la kuaminika. Uaminifu namna gani unaweza ukaujenga kwenye jamii. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza, kadhaa wamekuwa wakiniuliza. Kwa hiyo nimeona kwamba badala ya kuwajibu wale watu, mimi naamini kwamba kama kitu kimeletwa na watu watatu, basi huenda jambo hili likawa ni maarufu au maalum kwa watu wengi kwenye jamii, kwamba wapo watu wengi zaidi pia wana mawazo kama hayo. Nawezaje nikaaminika kwa haraka zaidi, au watu wanawezaje kuniamini zaidi? Nini nifanye ili niweze kuwa mtu ambaye nikitokea au watu wakinisikia wananiamini au wanamwamini mtu huyo moja kwa moja? Nikasema no problem. Nimeandaa vitu kadhaa hapa, kwa hiyo nataka nikushirikishe wewe moja kwa moja, tuende sawa. Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho unapenda ufanye sasa hivi, ikiwa unatuona sisi kwa mara ya kwanza kabisa, tafadhali tafadhali hakikisha una subscribe na ubonyeze alama ya bell notification ili uweze kupata video zetu pale tu ambapo zinakuwa zinaingia hewani. Najua hamna kitu ambacho unalipia kwetu, lakini ukisubscribe kumbuka inatusaidia sana na sisi kuweza kumove zaidi. So hicho ni kitu kizuri sana, tuendelee, na usiache pia kutupa maoni yako kwa kile ambacho unakiona kwamba kama ni kizuri tafadhali tuambie, kama kuna sehemu tunakosea tuambie ili tuweke sawa. Content za namna fulani au una ushauri fulani ungependa tufanye, tafadhali pia tuambie. Napokea sana ushauri, nasikiliza ushauri, mimi na timu yangu pia tunajadili kama kitu kizuri moja kwa moja utakiona kwenye Success Path Network, each one teach one. So jambo la kwanza ambalo unaweza ukafanya na ukaaminika zaidi zaidi, kwanza ni kuwa mkweli. Kwenye ukweli, manake ukweli sio tu wa maneno, lakini hata vitendo vyako pia. Yani kwamba ukweli wako uweze kufanana na, yani kwamba ukweli wa maneno yako uweze kufanana na matendo yako pia. Kwa Kiingereza there's a quote tunasema, you have to walk the talk. Yani unatakiwa kufanya kile ambacho unakisema. Maana yake ni kwamba matendo yako yafanane na maneno yako pia. Kwa nini? Kwa sababu watu wanapenda kuwaamini zaidi watu, au watu wanawaheshimu zaidi watu ambao wanaweza kuwaamini na kuwategemea. Yani kuwategemea kwa kuwaamini. Watu wakiweza kukuamini, hii ni ishara kubwa sana, wengi wao wanaweza kuchagua kukuheshimu moja kwa moja. Kwa hiyo sio tu utaaminika, lakini itafungua hata mlango wa kupata heshima kubwa zaidi. Utakuwa the most respected in the society. Sawa. Kitu cha pili ambacho nimekuandalia ni kwamba ukitaka kuweza kujenga imani kwa jamii kwa haraka zaidi, hakikisha sana sana unathibitisha ile nia nzuri ulionayo. Na nikisema kuthibitisha nia nzuri, unaweza kufanya hili katika vitu vingi sana. Mathalan, kimojawapo nikikutajia ni kwamba kwa mfano unapokuwa labda watu wana changamoto fulani, umeamua kujitolea muda wako au kujitolea nguvu zako au kujitolea pesa yako kusaidia chochote kile, fanya hivyo kwa nia moja nzuri ya kufanya hivyo. Na ukifanya kwa nia hiyo, siku zote nia itaonekana, kwa sababu wapo watu ambao unaweza ukaona kwamba akaja kuwapiga tafu, kushika kitu fulani, kusaidia kitu fulani, lakini baada ya muda utasikia vitu wanavyoongea, unakuja kugundua kwamba kwa hiyo hii jamaa ilikuwa ni sehemu kama ya kujionesha, au amefanya hapa ili apate credit, ende akaseme mbele aonekane kwamba labda yeye ni mtu wa kusaidia au ni yeye ni mtu wa kufanya kitu fulani. Katika Uislamu sisi hiyo tunaita, kwa Kiarabu tunaita ria. Yaani ria ni ile hali ya mtu kuamua kujionesha, anafanya kitu ili kwa kujionesha au watu wamuone kwamba yeye anafanya kitu fulani. Kitu hicho sio kizuri kwa sisi wenyewe, lakini hata Mwenyezi Mungu pia hapendi kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa kufanya kile kitu kwa moyo thabiti kabisa kwamba umedhamiria kufanya kitu fulani na unakifanya kwa moyo mmoja, basi hapo tunaweza kusema kwamba unakuwa unaithibitisha ile nia njema au nia nzuri. Basi kitu hiki ukikifanya mara nyingi zaidi, Tayari kitaanza kuwaingia watu na wewe wataanza kukuhesabu kwamba katika watu sio viatu. Shaanza kunielewa? Kuna watu na viatu. Kitu cha tatu ambacho nimekuandalia kwamba unaweza ukafanya na jamii ikakuamini kwa haraka zaidi ni kuhakikisha unawasikiliza wengine. Ongeza sana kusikiliza. There's a quote that says, there's more wisdom in listening than speaking. Kuna busara nyingi zaidi katika kusikiliza kuliko kuongea. And here comes another one that says, a reason why we were given two ears and one mouth. Sababu kwa nini tulipewa masikio mawili na mdomo mmoja is we should listen twice as much as we can speak. Tunatakiwa tusikilize mara mbili afu tuongee mara moja. I'm loving it. Kwamba tunatakiwa tusikilize mara mbili, tuongee mara moja. Ukifungua mabano zaidi, maana yake ni kwamba unatakiwa uzungumze kidogo, usikilize sana. Hii itajenga busara nzuri sana au itajenga hali nzuri sana kwa watu wengine waweze kukuamini kwa haraka zaidi, kukuamini kwa haraka zaidi. Hata there is another quote by Nelson Mandela ambayo hii ilitokea kwenye story alipokuwa akienda na baba yake kwenye vikao vya machifu. Anasema kwamba alijifunza kwa baba yake kwamba baba yake alikuwa akiingia haanzi kuzungumza chochote, anawacha wale wazee waseme waseme waseme, yeye anakuwa wa mwisho kabisa. Kwa hiyo the wisdom here is to be the last person to speak. As a leader, ukiwa kiongozi, kuwa na busara ya kutaka kuzungumza mwishoni baada ya kuwa wajumbe wote wamesikika. Kile kitendo kitafanya hata yule mnyonge kabisa anaona kwamba na yeye amesikika. Hata kama mawazo yake hayatachukuliwa mwishoni, anakuwa anaamini kabisa kwamba kwa kuwa amesikilizwa, basi wazo lake pia lilikuwepo, limechangia, kwa sababu mmevutana, mmechekecha hoja na nini, baadaye mmekubaliana hoja fulani ipite, lakini amesikilizwa, kwa hiyo naye atajiona sehemu ya kilichopitishwa. Lakini wewe kama kiongozi ukishaingia ukasema tu mtazamo wako, jamani, hii kalamu ni ya njano, sawa, nisione kalamu ya blue hapa mezani, ushaua tayari. Yani watu wanaona, sasa yangu mimi nyekundu. Sasa you see, ukianza hivyo yani watu hawaoni tena sababu ya kuleta cha kwao. Lakini ungesema tu, jamani, nataka rangi iliyo bora zaidi ya kalamu ndio nione hapa mezani. Bro, mimi nayo ya kijani, na uhakika hamna mtu ana kalamu ya kijani hapa. Kwa hiyo watu, kila mtu anaanza kujadili, alafu wewe ndio unakuja baadaye unasikilizeni. Mimi nilikuwa nawaambia ni muhimu sana tuwe na kalamu za njano kwa sababu zinafanana na school bus. Sawa, inaweza kuwa point lakini sio point. To move. Tuende kwenye point ambayo inafuata. Hapo utakuwa umepata kitu kwamba kuna umuhimu sana wa kuwasikiliza wengine. Sikiliza watu wengine na kuheshimu mawazo yao. Sawa, hiyo ni point ya tatu. Na kingine, kuwa mwepesi kusamehe. Watu tunakosea, makosa tumeambiwa wanadamu na tunakosea sana, okay? Kwa hiyo ikiwa mtu atakukosea, kuwa mwepesi kusamehe, yani kuwa mwepesi sana kusamehe, kwa sababu unaposamehe sio tu kwamba eti unakuwa labda mnyonge au unakuwa mdogo sana kwamba yule mtu sasa atajitapa kwamba amefanya na haujamfanya chochote. Niamini mimi kwamba wakati mwingine unaposamehe huwa unajisaidia wewe mwenyewe, yani unajiinua wewe mwenyewe, unajiepusha na vitu vingi sana, unajiepusha na msongo wa mawazo, unajiepusha na kupoteza muda pia kukaa kumfikiria mtu ambaye yeye hakuwazii chochote, kwa sababu kuna nafasi kubwa sana huenda aliyekukosea amefanya kwa makusudi, na ina maana kama yeye amefanya kwa makusudi, basi huenda anafurahia kwa sababu labda alikuwa anatamani au anatarajia kwamba lazima akuumize, akukoseshe furaha, si ndio? Kwa hiyo sasa wewe ukiwa tena unakaa unaanza kuwaza, kwa nini huyu anifanyie hivi mimi, sijui unaanza kuchukia, sijui nini, ni mbaya sana. Kikubwa msamehe, afu achana naye. Jisamehe na wewe pia, alafu endelea mbele. Sema okay, nilikosea, labda nilichokosea mimi ni kuwa na yule mtu. So, kwa hiyo saizi mimi nimeshamsamehe yeye, nimeshajisamehe na mimi, unaendelea mbele na maisha yako. Itakuwa vizuri sana. Wakati mwingine kumchukia mtu ambaye yeye hakujali au hakufikiri chochote ni sawasawa na wewe kunywa sumu alafu unatarajia yeye ndio afe. Nilishaisema hii mara kadhaa. So take that from me. Leo kwa mara nyingine tena. Tunaangalia unawezaje ukajenga imani zaidi kwa wanajamii, jamii ikakupenda zaidi au kwa haraka zaidi, wakakuamini zaidi hata kama walikuwa hawakufahamu. Kuna vitu vingi. Kitu kingine, kuwa mtu wa kuaminika pamoja na kuhakikisha kwamba unaacha alama au unajenga historia njema. Sasa katika hii ni muhimu sana katika kuangalia kwamba vitu vyako vyote unavyofanya iwe hadharani wewe ukiwa mwenyewe, yani unafanya nini, kwa sababu wakati mwingine huwezi kujua jicho la nani linakutazama. Na hii ni muhimu sana. Unaweza wakati mwingine ukafanya vitu vya ovyo ukiamini kwamba wewe huonekani, kumbe huwezi amini, kumbe kuna kamera iko sehemu inakurekodi. Baadaye mambo yakitoka unakuja kuonekana kumbe wewe ni mtu wa ovyo tu, si ndio? Kwa hiyo kuwa smart ni ile kwamba hata nikiwa mwenyewe vitu ninavyofanya still viko, yani viko kwenye mstari.
Sio kwamba unafanya vitu kwa sababu kuna macho ya watu. Ukifanya hivi ni mbaya sana. Kuna siku utapata mtego. Utakuja kufanya kitu ukiamini hakuna anayekuona, kumbe wanakuona tena ndo wambea babu kubwa na wanakurekodi. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye mwenye kufanya, yani unaacha historia njema, unaacha alama nzuri, unakuwa ni mtu mwenye kuaminika, kwa maana ya kuaminika kabisa. Watu wengi sana wataanza kukuheshimu, ambayo itapelekea watakuamini sana sana katika kile kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yao. So kitu gani kingine ambacho wewe unaona kwamba kinafaa sana kuongezewa hapa, ambacho kinaweza kikaongeza ile imani ya wanajamii juu yako wewe? Niambie. Lakini naona Noel ananionyesha pale kwenye bango, ananiambia kwamba ameniandikia kutimiza ahadi. It's true. It's true. Na sijui kwa nini hicho kitu nimekisahau. Kama nimekisahau, nafikiri labda sikukigusia tu, labda kwenye point ya mwanzo niliposema kuwa mkweli, kuwa mwaminifu katika maneno na matendo, ndio inahisi kama inatumbukia huko. Yeah, kwa hiyo unapotoa ahadi, ahadi ni deni, si ndio? Kwa unapotoa ahadi, jenga sana ule utaratibu au utamaduni wa kutimiza ahadi. Kwa sababu unapotimiza ahadi unajenga trust, yani una cement ile trust, inakuwa yani uaminifu ule noma kabisa, yani ule wenye mzito kabisa, yani kwamba watu wanakuamini moja kwa moja. So mimi ni Ezden Jumanne. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Hii sio topic ya kupita. Sawa, gonga like ndio, lakini natamani shika kalamu yako, andika kidogo chini kwenye comment section. Sijui anaandika na kalamu kweli. Bye bye.